Yes, e bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Tutor Guru na kupatia tutorials. Yaani ni wewe tu. Sasa leo ngoja nikupitishe haraka haraka kwenye application ambazo zipo kwenye simu yangu. Simu yangu ina application kama zote unaziona mwenyewe ni hizi hapa. Ngoja nikupitishe haraka haraka. Nikwambie hii application inafanya kazi gani na hii inafanya kazi gani. Hii hapa ni gallery, inanionyesha picha na video zilizopo kwenye simu yangu. Hii hapa ni animator, inafanya kazi ya kuanimate, kutengeneza katuni. Hii hapa ni launcher, kama launcher tu zingine. Inafanya muonekano wa simu yangu uwe wa tofauti. Hizi icon unazoziona hapa, hii launcher inabadilisha. Hii hapa inanifanya mimi ni download application. Hii hapa pia inanifanya mimi ni download application kama Play Store hivi. Lakini hizi hapa ni za tofauti kidogo, zinakupa application ambazo ni bomba. Hii hapa assistant ya Google inakusaidia kwa ajili ya mambo ya hapa na pale. Hii audio editor inanifanya mimi nitengeneze sauti. Kama nimerekodi sauti nikaona mbaya, naweza nikarekodi sauti kawa nzito nzuri nikaimodify. Audio Glow inanifanya niweke kitu kimoja kinaitwaga visualization ya audio. Ayoba ni application ya muziki. Biblia ni application ya Biblia, kila mtu anaifahamu. Boomplay application kwa ajili ya muziki. Calculator kila mtu anajua. Kalenda kila mtu anajua. Kamera ni ya kawaida. Canva inanifanya mimi nitengeneze thumbnail, nitengeneze tu video tu hapa na pale. Tena hii application ya Canva ndio nimetengenezea hichi kitu hapa, ngoja nikuonyeshe. Hichi kitu hapa, hichi. Hichi kimeandikwa Mfarisayo, hichi nimetengenezea application ya Canva. Okay, na pia Canva imetumika kutengenezea baadhi ya videos kama hizi hapa, nimetengenezea Canva, umeona ka video kama hapo nimetengenezea Canva. So hizi ndo application ambazo zipo kwenye simu yangu. Tumeishia hapa, tumeishia Canva na application nyingi sana, sijui nikupatie ipi nikuachie ipi. Okay, sasa hizi zipo kwenye CapCut, hii ni ya kuedit video, Chrome ni browser, clock ni saa ya kawaida, contacts ni ya kawaida kama tunajua. Drive hii hapa inanisaidia mimi kuweka picha, video, nyimbo mtandaoni ili simu ikipotea nazirudisha. DU screen recorder kila mtu anaifahamu, hii ni ya kurekodi kitu kilichopo kwenye screen kama ninachokifanya mimi saizi hapa, natumia DU recorder. File Explorer hii ni kama file manager. Face Unlock hii ni ya kufungua simu yangu kwa kutumia sura. Facebook kila mtu anajua. Fanskey ni keyboard inayonitengenezea mimi nibadilishe maandishi vizuri kwenye simu yangu. Haya, kuna file manager kila mtu anajua. Files ni file manager. FM radio kila mtu anajua. FM WhatsApp. Hey! Chukua hapo. FM WhatsApp kila mtu anajua. Gallery kila mtu anajua. Gallery kila mtu anajua. GB WhatsApp kila mtu anajua. Nenda, nenda, nenda. F WhatsApp kila mtu anajua. Gallery kila mtu anajua. Gallery kila mtu anajua. GB WhatsApp, Gmail kila mtu anajua. Google kila mtu anajua. Google TV kila mtu anajua. HATunel kila mtu anajua. HATunel hii hapa inanisaidiaga mimi kupata internet ya bure na mpaka sasa naitumiaga. HD camera ni kamera ya kawaida tu. Hello Chinese ni ya kujifunzia Kichina. Hii hapa ni ya kurekodia sauti ili ikae vizuri, na rekodiaga hii application. Instagram Pro 2 ni Instagram ambayo ina makorokoro mengi, naweza nika download vitu kupitia hii application. Insta Pro, tupo Insta Pro. Insta Pro ni ipo kama Instagram tu, hii hapa inafanya kazi ya ku download application. Intro Maker ni ya kutengeneza intro za YouTube. KYC hapa ni ya kusajilia line ya Airtel. Hii hapa ni launcher ambayo naitumia mimi saa hizi. Lite Facebook kila mtu anajua. M-Pesa ni ya miamala. Maps hii hapa ni ya ramani, kunionyesha niko wapi nikipotea. Melon VPN hii hapa ni VPN ambayo naitumiaga nikitaka kuingia mahali ambapo pamefungiwa kuingia. Messages kila mtu anajua. Messenger kila mtu anajua. MetaTrader 5 hii hapa ni kwa ajili ya kutrade. Nilikuwaga nataka nijifunze forex. Hii hapa inanisaidia kutrade. Mobizen ni kwa ajili ya kurekodi kilichopo kwenye screen, ni screen recorder hii. Music folder ni special kwa ajili ya kucheza muziki. Hii ni application nzuri sana kwa sababu inachagua muziki, faili la muziki lilipo inacheza.
MX Player ni kwa ajili ya videos. My FSbook ni kwa ajili ya FXbook ni kwa ajili ya forex. Notepad kila mtu anajua. Opera Mini ni browser, kila mtu anajua. Call kila mtu anajua. Phone Clone hii sina, hizi sijuagi ina kazi gani. Photo editor ina kazi yake. Photo director ni ya kuedit photo. Photos hii hapa ya Google ni ya kuhifadhi picha zangu zote mtandaoni. Okay, tupo wapi? Tuko kwenye PicsArt hapa ya kuedit photo. PicLab ya kuedit photo. Play Store kila mtu anaijua. Hii hapa kila mtu anaijua. Power Director ya kuedit video. Video zangu asilimia 90 natumiaga Power Director. PowerTube ni pia ya kuedit video. Okay, setting kila mtu anaijua, Sim tool kila mtu anaijua, Smart hii naijua. SMK Tunnel Plus hii hapa ni VPN inanipatia mimi bando la bure. SnapTube ya kudownload video YouTube wapi na pale. Sound Recorder kila mtu anaijua. Super Backup ya kuhifadhi application zangu. Telegram kila mtu anaijua. Agent Tigo Agent hapa ni ya kusajili line za Tigo. TikTok kila mtu anajua. TikTok Lite kila mtu anajua. Tubidy hapa ni kwa ajili ya kudownload movie na kuangalia movie online. UC Browser ni browser kama Opera Mini. Vanced ni YouTube fulani ambayo iko modified. Okay, Vidmate ni application ya kudownload video YouTube. Visualization kwa ajili ya visualization na Vivu inafanya kazi moja ya kutengeneza ya kuweka visualization kwenye mziki. Au sio? Mpaka sasa tuko wapi? Tuko hapa. Tuko hapa. AVQ hii hapa ni ya kusajili line za Voda, hii hapa ni ya weather, kila mtu anajua. Hii ni WhatsApp ya kawaida. Hii ni Wiretan, ni application ya inayonipa mibando la bure. Sender ni application ya kusenda mafaili, kila mtu anajua. X Recorder ni kwa ajili ya kurekodi kilichopo kwenye screen, screen recorder hii. YouTube kila mtu anajua. YouTube Vanced ni kwa ajili ya YouTube isiyo na matangazo. Okay, YO WhatsApp ni WhatsApp ya tatu nayotumiaga, WhatsApp ya nne. YouTube Studio ni kwa ajili ya kuangalia nini kinaendelea kwenye YouTube channel yangu. Then tuko hapa hadi size, tuko hapa. Tuko hapa. Tuko wapi? Tuko wapi jamani? Tuko huko chini eh? Yes, tupo kwenye YO WhatsApp. Yeah, tupo huko, tupo kwenye hii ZA Archiver. Hii hapa ni kwa ajili ya kucompress na kudecompress mafaili, na uTorrent ni kwa ajili ya kudownload mamovie na makorokoro mengine makubwa makubwa ya GB 8, GB 10. Natumiaga uTorrent. Nimekuletea hizi application ambazo ninazo kwenye simu yangu ili uniambie unaitaka application ipi. Hizi zote ambazo mimi ninazo, hakuna hata application hata moja ambayo ina matangazo. Kwa hiyo kama unataka download application ambayo lina matangazo au lina watermark, unaona linakusumbua sumbua, ni cheki. Mimi nitakupatia hizi application. Namba yangu ni 0683 228 228. Kama unataka kutumia namba ya Tigo ni 0676 228 228. Hivyo ni cheki, niambie unataka application ipi? Hivyo utatoa kama mchango wa shilingi 2000 tu. 2000 ni ya nini? Sio kwamba nakuuzia, hapana. Unachangia tu. Nimeweka bando, nika upload, nimetumia muda nikakuonyesha ma application. Sasa unashindaje kuchangia shilingi 2000 tu jamani? Hivyo yani, bana, naitwa Tuto Guru. Usisahau kusubscribe. Nitakupatia makorokoro mengi ambayo channel zingine hazijawahi kukupa. Ni mimi ndo nakupatiaga. Bye.